Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa FREECITI TV, kama kawaida leo tukiwa katika kipindi chetu cha stori za kale, tunakwenda kujua mawili matatu ya watu wa zamani, kwa maana vijana wa miaka ya 70, vijana wa miaka 80, vijana wa miaka ya 90 na vijana wa miaka ya 2001, wale vijana ambao kwa sasa hivi tunaozungumza age imekwenda. Wao tutakwenda kupiga nao stori kutuhadisia kipindi kile maisha yao yalikuwaje, wao walikuwa wanaishi vipi, miundombinu ilikuwaje, siasa zilikuwaje, afya ilikuwaje, maji yalikuwaje. Watakwenda kutuhadisia, kutuambia namna ambavyo wao walikuwa wanaishi. Lakini pia usisahau swala la uchumi, kwa sababu mzee Abduli alishawahi kutuambia siku moja kwamba kuna mzee alishawahi kukamatwa na kufungwa, kisa alikuwa anamiliki shilingi 100. Kwa swala la kumiliki shilingi 100, serikali ilitaka kujua ameipatia wapi hiyo shilingi 100. Mia hii ambayo mimi na yeye sasa hivi tunanunua pipi au tunanunua bablishi ili tuweze kuitumia. Lakini enzi hizo hiyo mia ilikuwa na thamani kubwa sana, ilikuwa nzito. Lakini hivi vitu vyote haviwezi kuvisikia wala haviwezi kuviona pasipokuwa ni kwenye stori za kale. Na mimi mtangazaji wako Manembo. Please subscribe, like, comment, usahau na kushare. Nikirudi nitakuwa na Blaza Nkamia. Kama nilivyokuambia, nikirudi nitakuwa na Blaza Nkamia. Tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu ili aweze kutufafanulia au kutuelezea habari za stori za kale. Blaza, habari?
Ah, salama tu.
Kwanza shikamoo.
Marhaba, hali vipi?
Salama kabisa. Blaza, mimi ningependa kufahamu miaka ya zamani huduma za elimu kwanza zilikuwaje na ufaulu ulikuwaje?
Ya kipindi cha zamani kidogo, nazungumzia miaka ya 80, 90 mpaka 2000, tukianzia na huduma za elimu. Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunatembea karibia kilomita 13 kutoka nyumbani mpaka kufika sehemu shule ilipo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitambo kikubwa, lakini pia pamoja na kutembea kilomita 13 unaenda darasani, unakuta wanafunzi wenzako hawana madaftari na nini. Yaani kulikuwa kwa kweli huduma zilikuwa ziko chini sana. Pamoja na hayo, tulikuwa na walimu wachache sana. Mwalimu mmoja anafundisha labda madarasa matatu au manne. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kina nani, kwa mfano mwanafunzi akifaulu kwenda sekondari, tatizo kubwa lilikuwa kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanafaulu, lakini sekondari zilikuwa chache. Kwa hiyo unakuta kwenye kata yenu wanaweza wakafaulu watu wawili, mmoja ndo wanabahatika kwenda sekondari. Kwa hiyo kwenye swala la elimu lilikuwa tatizo kubwa sana. Tukija kwenye swala la afya, afya ni kama ilivyo elimu. Kwa maana unaweza kwenye tarafa moja au kata moja kuna zahanati moja. Kwa hiyo unakuta akina mama, akina baba walikuwa wanapata tabu sana kwenda kupata huduma. Unaweza kaona tembea kilomita mpaka 20 kufikia sehemu ilivyo. Tofauti na ilivyo sasa, saizi mashule yako mengi, vituo vya afya, zahanati kila kata vipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Tukija kwenye barabara, ikija kipindi cha masika, miundombinu ilikuwa shida sana. Unakuta unasoma kutoka shule ilipo na shule katikati kuna mto. Kwa hiyo mvua ikishanyesha, maji yakijaa, maana yake hamwezi tena, upande wa huku wanafunzi wanakaa huku, upande wa huku wanafunzi wanakaa huku.
Walinyesha.
Kwa hiyo katika ule mto mpaka unaweza kukaa siku tatu siku nne mpaka maji yakauke ndio mnaweza mkaenda darasani. Tofauti na ilivyo sasa, sasa hizi madaraja yanajengwa, miundombinu, barabara nzuri, usafiri upo. Kipindi hicho sisi hatuna usafiri. Usafiri unaweza kama mna baskeli, pikipiki kulikuwa hakuna. Usafiri mkubwa ulikuwa baskeli. Na hata mkiona gari labda inakuja kwa ajili ya kutoa huduma tu za kwenye kuleta dawa kwenye vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo hali ilikuwa sio nzuri tofauti na ilivyo sasa.
Sawa. Kipindi kile wakati mnakwenda shuleni, njiani humu kulikuwa na nini? Kulikuwa ni mapori ama kulikuwa na barabara ambazo zinazoeleweka?
No, ilikuwa ni mapori. Yaani barabara inachongwa unaweza kukuta mara moja, lakini ikishachongwa inaweza kukaa hata miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo kwenye barabara kanazaliwa kanjia kadogodogo tu ambako huku unakuwa nyasi, huku nyasi, mapori, kwa hiyo nyinyi mnapita kwenye. Ndio maana kipindi hicho mkitembea lazima mnatembea watu watatu, wanne, mnatembea kikundi kikundi. Hauruhusiwi kutembea peke yako kwa sababu hali halisi ya mazingira haikuwa toshelezi.
Sawa, swali langu lingine ni kuhusiana na masuala ya afya. Wanasema watu wanasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta hospitali ili kuweza kutibiwa. Muda mwingine kwenye kwa hawa wamama ni mara chache sana mtu kujua labda baada ya siku 2 mbeleni nitajifungua. Mara nyingi inakuwa mpaka atakapojisikia uchungu enda muda huo huo Ndo au baada ya mbeleni masaa 3 au 4 ndo anajifungua. Vipi nyakati zenu, kwa sababu kilomita 20 alafu usafiri shida, wazazi walikuwa wanajifungua vipi kwa kina mama?
Kulikuwa na utaratibu fulani kwamba kuna kina mama wanaitwa wakunga wa kienyeji wale. Ikitokea kwamba kuna mama anataka kujifungua, basi wale ilitakiwa wanafundishwa kidogo, ndio wanasaidia kujifungua. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinasaidia, hata mama akiwa mjamzito sasa anakaribia kujifungua, kwa kuwa kulikuwa hakuna usafiri, basi wanatengeneza kitanda fulani, yule mama anamuweka, wanatokea kina baba wanaanza kumweka begani na kuanza kumkimbiza kufuata kituo cha afya. Ndio usafiri ulikuwa unatumika. Kulikuwa kuna usafiri. Kwenye baskeli ilikuwa ni shida, kwa sababu kama nilivyosema njia ni mapori na makorongo, kwa hiyo isingeweza kufanikisha hilo zoezi.
Wakati wanasafiri ishawahi kutokea mmoja labda kuona ameweza kupoteza uhai kwa nanili kama hii?
Wapo waliopoteza uhai na wapo waliojifungulia njiani kutokana na umbali ule.
Sawa. Swali lingine nilikuwa napenda kutambua kwenye mawasiliano. Mawasiliano bwana, sasa hivi nyumbani pakitokea msiba, sisi vijana, aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa Morogoro mjini tunampigia simu. Nyinyi nyakati yenu ilikuwaje?
Kwa kweli kipindi hicho mawasiliano yalikuwa shida, kwa sababu kwanza mawasiliano yalikuwepo ni kuandika barua na kuituma posta. Kwa hiyo kitokea tatizo la mtu amefariki, kwa wale watu wa Dar es Salaam ni kwamba ni mtu lazima atafutiwe nauli aende, labda mfano mimi natokea Dodoma, kwa mtu anatoka Dodoma anakuja Dar es Salaam kwenda kuwaelezea bwana kuna msiba. Yaani ilikuwa ni shida kwa sababu hakukuwa na mawasiliano mengine zaidi ya kumtuma mtu aende akatoe taarifa za msiba.
Na wale wakienda mpaka kurudi huwa wanawahi mazishi?
Ah, ndio hivyo sasa, hakuna namna, kwa maana wanaweza kawai au akachelewa, na ndio maana kipindi cha nyuma unakuta maiti inaweza kaa siku 3 siku ngapi kwa ajili ya kusubiri ndugu ili waweze kufika kwa ajili ya kufanikisha zoezi la mazishi.
Sawa, swali langu la mwisho kabla hatujakwenda mapumziko. Sisi vijana wa sasa hivi tumekuwa tunapenda sana kutumia simu pale unapomtafuta mwenza, kwa maana njia yetu ya rahisi sisi sasa hivi ya kutongoza, kama unamtaka binti ni kuomba namba ya simu, basi mnamalizana kwenye simu. Kipindi nyinyi enzi hizo vijana simu hazikuwepo, mlikuwa mnatumia njia gani?
Njia ni rahisi ilikuwa ni kama mnakutana shuleni, otherwise kulikuwa hakuna njia nyingine zaidi ya kuonana uso kwa uso na kumwambia. Nakumbuka kuna kipindi wanasema kwamba mnakutana huko kwenye wanakochota maji kisimani, umeona mwanamke anasimama, kaanza kumtongoza na katakata majani na nini, au njia nyingine kwa naandika barua, unachora chora maua ya kuonyesha unampenda ndo unampa, lakini mambo ya mawasiliano ya simu yalikuwa hayapo.
Isimani. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa FREECITI TV, kama nilivyokuambia leo tutakuwa na Blaza Nkamia tukijadili mawili matatu kuhusiana na stori za kale. Tunapata break fupi, tukirudi tutaendelea na masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi. Please subscribe, like, comment, usahau na kushare. Naitwa Manembo. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya break fupi sasa tumerudi tukiendelea pale tulipoishia katika kipindi chetu cha stori za kale. Niko na Blaza Nkamia, tumezungumza mengi, masuala ya shule, masuala ya zahanati miaka 1980 huko ya zamani. Lakini sasa tunakwenda kuangalia masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi. Blaza Nkamia, Tanzania imeanza kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi 1995.
Naam.
Hapo awali watu walishazoea kuishi katika mfumo wa chama kimoja. Nafikiri wakati Nyerere yuko darasani, yuko madarakani, kilikuwa mfumo wa chama kimoja. Alikadhalika Ali Hassan Mwinyi alivyochukua kiti, ilikuwa mfumo wa chama kimoja. Lakini wakati tunakwenda pale kwa Mkapa kuchukua madaraka, kulikuwa kuna mfumo wa vyama vingi. Pressure, hali ilikuwaje kwa wakati ule?
Presha ilikuwa kubwa kwa sababu wakati mfumo wa vyama vingi unaingia, kwanza lazima ijue kwamba Tanzania haikutaka mfumo wa vyama vingi, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanapenda mfumo wa chama kimoja, lakini kutokana na presha ya mataifa makubwa ambao wameleta mfumo wa vyama vingi, ilibidi tuingie bila kupenda, na ndio maana hata wakati wa kumchagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaenda kuwakilisha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kipindi kile kulikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa na Benjamin William Mkapa na Mwalimu. Walio wengi walikuwa wanataka kipindi kile aliyepita kwa asilimia kubwa alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kutokana na maamuzi ya Mwalimu Akaona Jakaya bado hatoshi, ilibidi atumie mamlaka alionayo kuhakikisha kwamba Benjamin William Mkapa anaingia madarakani. Baada ya kuingia Benjamin William Mkapa ambaye ndio alikuwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, pressure ilikuwa kubwa kutoka kwa wapinzani. Kwa sababu kama unakumbuka kilitokea chama cha NCCR Mageuzi ambao kulikuwa na watu wazito kina Masumbuko Lamwai, kina Mabere Malando na hatimaye aliyekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani Agustino Lyatonga Mrema akatoka akaingia NCCR Mageuzi, ametoka CCM.
Ametoka CCM.
Sasa nakumbuka kipindi hicho tuko Temeke, mimi nasoma chuo cha waandishi wa habari, tuko Temeke na Mheshimiwa Lyatonga Mrema alikuwa kule kwenye kinyang'anyiro. Pressure ilikuwa kubwa sana, kwa sababu lazima ujue wale waliotoka Chama cha Mapinduzi kwenda upinzani ndio walileta pressure kubwa kiasi kwamba hali ilikuwa sio shwari. Sio shwari. Pressure ilikuwa kubwa, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kikaangalia mazingira yakoje, kikajipanga na hatimaye kumsimamisha Benjamin William Mkapa akachukua na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumbe haya mambo ya kuhama kama alivyofanya Mheshimiwa Edward Lowassa hayakuanza juzi miaka hii, kumbe tangu mfumo wa vyama vingi.
Imeanza zamani kwa sababu Lyatonga Mrema kama nilivyosema alikuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia alikuwa naibu waziri mkuu. Angalia watu kama kina Masumbuko Lamwai walikuwa watu wakubwa, wanasheria wakubwa, kina Mabere Malando ni watu wakubwa, wanasheria wakubwa. Kwa hiyo walivyotoka Chama cha Mapinduzi wakaenda moja kwa moja kwenda kuleta pressure kwenye nani NCCR Mageuzi, kuitia pressure Chama cha Mapinduzi.
Hao wakina Lyatonga unaozungumzia sasa hivi tunawalinganisha na kina nani?
Sasa hivi wapo
Yaani walivyokuwa na nyadhifa zao zile, sasa hivi tumtaje kama mtu gani vile mzito pale sisi?
Alivyokuwa kipindi hicho unaweza kuzungumzia kama Tundu Lissu.
Tundu Lissu sasa hivi.
Yes.
Kweli alikuwa mtu mzito sana. Sawa. Sasa kipindi wakati Nyerere yuko madarakani na kipindi ambacho Mwinyi yuko madarakani, kuna tofauti gani kati ya hizo awamu mbili, wakati na awamu ya tatu kipindi Mkapa yuko madarakani?
Niseme ukweli kipindi cha Nyerere kinani sana kipindi cha Mwinyi kwa sababu unakumbuka kipindi kile ndo tunasoma sisi na alikuja na mfumo unaitwa Luksa. Yes, Luksa ilikuwa inamaanisha nini? Kipindi hicho kulikuwa kuna kipindi cha utawala wa Nyerere, kitu kama televisheni, radio, simu hizi zilikuwa, nguo hizi zilikuwa hazipatikani kwa urahisi. Lakini alivyokuja Ali Hassan Mwinyi akaja na mfumo wa Luksa. Kwa hiyo vitu vikaanza kuingia, radio, televisheni, simu, kila mtu akaanza kupata vitu kwa urahisi, vikawa vinapatikana kwa urahisi. Nakumbuka nilihadisiwa stori moja, kipindi hicho televisheni ilikuwa kwa Nyerere tu Ikulu. Yeye akienda kuangalia, anaangalia matukio yote yanakwenda duniani. Afu akija huku kwenye mikutano anawaambia watu nimeoteshwa. Kwa hiyo kuna kitu kitakuja hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ni yeye anaona, lakini wengine uwezo wa kupata hivyo vitu havipo. Kwa hiyo akikwambia ameoteshwa, kwa hiyo unaona kwamba kuna kitu
Lakini kipindi cha Mwinyi mambo kama hayo yalikuwa yameruhusiwa kabisa, walikuwa
ilikuwa Luksa, kipindi cha Luksa. Kwa hiyo vitu vikaanza kuingia kwa wingi, kupatikana kwa wingi, hata vijijini wakaanza kupata TV na kuangalia kwamba duniani kuna nini kinachoendelea.
Sawa sawa. Tukiingia kwenye upande wa uchumi, tumeona sasa hivi sukari kilo karibuni 2800, unga mpaka 2000, 1990 mpaka mwaka 2000. Sukari ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi cha nyuma kwanza kulikuwa hivi vitu vilikuwa havipatikani. Kulikuwa na kitu kinaitwa nini, wanaita rusha, nani rusha, kipindi cha kwamba vitu hivi vinapatikana kwenye maduka maalum. Kwa maana kama mnataka sukari, kama mnataka chumvi, mnataka mchele, mnaenda kupanga foleni.
Sasa mlikuwa mnaishi vipi yani?
Vilikuwa vinapatikana kwa sababu kama mnahitaji mfano sukari, mnatoka kwamba kwenye kijiji mnakusanyana, mnaenda kwenye maduka ya serikali.
Wanakijiji wote.
Ehe, mnapanga foleni, mnanunua mahitaji yenu yote ya kutosha. Kumbuke kipindi hicho uchumi ulikuwa kidogo, pesa haipatikani kama inavyopatikana sasa hivi. Kwa maana
Unaposema duka la kijiji ulikuwa unamaanisha kwamba kijiji ndio kinamiliki duka au kijiji kizima duka ni moja?
na no, kulikuwa kuna maduka maalum. Kwa sababu kuna kipindi kulikuwa na operation ya nani wanaita kuhujumu uchumi. Yes, kuhujumu uchumi. Kwa maana Hizi sigara zilikuwa hazipatikani, sijui nini. Kwa hiyo mtu mpaka uhakikishe kwamba unamiliki duka, kuna process kubwa umepitia. Kwa hiyo serikali imetenga maduka maalum kwa ajili ya kupata hizo bidhaa. Ukionekana mwingine una duka la namna hiyo, maanake we ni mhujumu uchumi.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo mnakuwa mnajikusanya, mnakwenda kwenye maduka.
Ya, mnaagiza bidhaa zenu za kutosha, kama ni mchele. Kipindi hicho nakumbuka kulikuwa na unga wa Yanga.
Unga
Unga wa Yanga, unga wa njano.
Eh,
Kuna hapa katikati kumetokea mahindi fulani ya njano.
njano, yes.
Yeah, basi ile ndio ilikuwa kipindi hicho ni ulikuwa unaitwa unga wa Yanga.
Sasa na mlikuwa mahitaji mkichukua yale yanakuwa yanawatosheleza?
Kwa kiasi, kwa sababu huduma, unajua uzuri mkiishi kijijini, huduma nyingi mnazipata kwa sababu watu wanalima, wanapata mahindi, maharage, kwa hiyo watu wanalima mchele, kwa hiyo huduma nyingi zilikuwa zinapatikana kule kijijini. Kuna mahitaji muhimu kama sukari, chumvi ambayo ndio mnaweza mkaenda kuchukua kwenye hizo maduka maalum ya serikali.
Vipi kuhusu fedha, mishahara ya watu mwaka 1995? Mtu ambaye alikuwa analipwa mshahara mrefu ulikuwa ni shilingi ngapi, na mtu ambaye analipwa mshahara mdogo sana ulikuwa shilingi ngapi ndani kipindi cha miaka hiyo?
Ilikuwa kati ya shilingi 1 mpaka shilingi 10.
Shilingi 1 mpaka shilingi 10.
Na mimi nilikwambia nilivyoajiliwa serikalini, mshahara wangu wa kwanza ilikuwa shilingi 61,000.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa shilingi elfu 61.
61. 61,000.
Yaani huo ndio ulikuwa mshahara wako mwisho wa mwezi.
Ndio mshahara mikubwa ukiwa nani serikalini, maanake watu wanakwenda shilingi 1 mpaka shilingi 10, shilingi 10 mpaka 30. Ukiwa unalipwa 61,000 ni mshahara mkubwa kweli kweli.
Hiyo nimeipenda hiyo. Na ni miaka hiyo sasa.
Miaka hiyo ya 90 mpaka 2000.
Maana mtu akilipwa mshahara mrefu maana kalipwa 60,000 huyo. Ndio mshahara mkubwa kuliko.
Umetoka chuoni, umeajiriwa serikalini, unaanza na mshahara wa 61,000.
Kweli hiki ni kipindi cha stori za kale, miaka hiyo ya zamani, miaka 1990, mtu akilipwa shilingi 61,000 ni ulikuwa ni mshahara mkubwa kweli kweli, na nina imani ulikuwa unatosheleza mahitaji ya nyumbani na kila kitu ambacho kinaenda sawa.
Mpaka zinabaki. Mpaka zinabaki. Kwa sababu ukitumia shilingi 1 mpaka shilingi 20, mahitaji yote umemaliza.
Sikia, pesa mpaka zilikuwa zinabaki, mtu anayelipwa kwa thamani ya shilingi 61,000. Sasa blaza, nitakwenda kumuuliza maswali mawili ya kufungia. Kwanza, miaka ile aniambie nyimbo yake pendwa ilikuwa nyimbo gani, na walikuwa wanaisikiliza nyakati gani, na alikuwa na mshikaji wake nani ambaye kwa sasa hivi hayupo na yeye anamkumbuka.
Ya kipindi hicho nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Anthony Mtaka, saizi ni mkuu wa wilaya Njombe. Kwa penda sana kuimba wimbo ambao nilikuwa naupenda, ulikuwa wa dini, unasema ombea adui wako aishi siku nyingi ili unapofanikiwa. Yes.
Sawa, swali la mwisho, miaka hiyo, miaka ya 1990, kitu gani ambacho kilikufurahisha sana au kitu gani ambacho kilikudisappoint sana ambacho hauwezi ukasahau maisha yako yote?
Mimi ni mpenzi sana wa mpira na ni mshabiki wa Yanga. Kwa miaka hiyo Yanga walikuwa wanachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati muda mwingi sana. Na kipindi hicho kuna mtangazaji alikuwa ananifurahisha sana, mtangazaji wa mpira, kiasi kwamba alikuwa ananivutia na mimi nilikuwa namuigizia anavyotangaza. Hata siku moja sikuwa nafikiria kwamba nitakuja kusoma uandishi wa habari, lakini nilipopata bahati ya kwenda kusoma uandishi wa habari na mimi nikaanza kutangaza mpira. Kwa hiyo nikawa navutia na mzee Charles Hilary. Yeah.
Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Mimi naitwa Manembo na hii ilikuwa ni stori za kale ndani ya FREECITI TV. Tulikuwa na Blaza Nkamia, tumepiga stori mbili tatu tukiwa tunaelezea habari za kale. Umemsikia kwenye masuala ya kisiasa kulivyokuwa na pressure wakati tunaingia mfumo wa vyama vingi, lakini vile vile umemsikia kwenye masuala ya uchumi. Enzi za mzee wa Ruksa anakwambia kipindi Mwinyi anaingia madarakani TV angalau zilikuwepo, lakini kipindi cha Nyerere zilikuwa Nyerere tu anaangalia ndani peke yake, then anakuja anawahadisia kwamba kilitokea hiki, lakini ni miaka hiyo ya zamani. Siku hizi TV zimekuwa ni kila chumba, sio kila nyumba, hapana, ni kila chumba utakuta kuna TV. Sawa. Lakini pia amezungumzia masuala ya masoko. Zamani kulikuwa na maduka ya special ya serikali, kwa maana ili ufungue duka kama lilokuwa nalo Mangi miaka hii sasa hivi ni tofauti kabisa. Lazima kuna protocol ufate, Ili uweze kupata kufungua duka. Hizi ni stori za kale tu utaweza kusikiliza habari. Mimi naitwa Manembo na hii ni FREECITI TV. Please nakuomba subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Na hapa ndo mwisho.